Ya mtaani siku hizi tunawaita The Mbangers na wako hapa na sisi ama vipi? Habari gani?
Fiti sana mambo.
Sema kubwa. Safi.
Those are very interesting names.
Naje jamaa?
Mzuri sana lakini.
Sasa acheni sasa niwaelimishe kabla hata tuintroduce. Kule mtaani tunawaita The Mbangers. Sawa? Hiyo ndio mpya sasa. Achana na karao.
Aha.
The Mbangers. Sawa?
Sawa.
Haya basi sasa tuanze na introduction. Wewe kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Godwin Kwach
Kwach.
aka Kwaches Afande na Swag.
Kwaches. Afande na Swag. Haya basi, Afande na Swag ndio na wewe mkubwa wangu.
Hiyo ndo majina yangu.
Kwa majina wale ambao wananifahamu sana wananijua kama Alphamatone, na naweza sema waijue tu hivyo, sababu hiyo majina ingine nitawapatia haitawasaidia.
Hapana, lakini angalia, unajua, wacha nikueleze kitu kimoja.
Aha. Yes.
Hii Kenya yetu lazima watu watambulikane.
Yep.
Kwa hivyo tupe ile title.
Aha.
Usiogope mdosi wangu.
All right.
Aha.
Kwa majina naitwa Afande Nyaseti Alphonsius.
Ndio hiyo.
Alphamatone ilikuja kwa sababu ya Alphonsius.
Majina mbaya.
Aha.
Unaona, that's an alpha.
Yeah.
Alpha inamaanisha kitu ya kwanza. Kwa hivyo revelation inakuja very soon.
Nakupata.
Utaona tu msanii namba 1 hapa Kenya very soon.
Haya basi, sasa kilicholeta hapa sana sana kuna story ya muziki.
Aha.
Na first of all, mko na wimbo nasikia bonge moja la tune. Huh?
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Na sasa kabla hata tufikie tune yenu, interest ya muziki ilianza lini? Like mbona wewe kama polisi ama kama The Mbangers uingie kwenye muziki?
Kwenye muziki. Kwanza mwanzo unaanza kuangazia vile mtu anavyozaliwa.
Naam.
Passion ya talent huanza mwanzo, profession inakuja baadaye.
Naam. Nakuja baadaye.
Maanake mimi muziki mimi nilianza nayo kitambo, alafu profession ikakuja ikafuata baadaye. Kwa hivyo nilianza na muziki, alafu profession ndio ikakuja na ikajipata ndani, but nikasema nitaisisitiza ndio at least wengine wale wako na talanta kwenye kikosi cha polisi wajiunge na sisi pia. Aha.
Na mdosi wangu pale Mr. Alphamatone. Hey! Tueleze sasa.
Naweza sema kwamba music ilikuja kitambo kidogo.
Okay.
Nikiwa mtoto mdogo nilikuwa naimba hizi tunes za wasanii wetu wa kitambo, na nikiwa nimeingia katika high school nikaingia kwa music club na nilikuwa nacheza guitar.
Aha. Ndio.
At one point nilikuwa surprised nikikuwa announced like the best guitar player in the nation.
Unashinda hizi ni gani?
Sasa nikashinda sasa, kwani mimi natosha kupatiwa hizo sifa kweli? Nilikuwa nimetoka huku vijijini.
Walai.
So ikawa kwamba nimeanza kukua na ile kwamba Alpha, kumbe wewe uko na talent.
Talanta.
So ikabidi sasa nikaanza kufanya kazi nikisurround hiyo talent, na ndio wakati nilianza kuimbisha kwaya.
Naam.
There was a choir ambayo ilikuwa kwa shule inaitwa the school choir. Nikachaguliwa kuwa the school choir master.
The boss.
Yeah, the boss.
Aha. So kwa hivyo tuseme yani ujuzi wa mziki mlianza nao kitambo.
Ilianza kitambo, na vile niliingia kwa kikosi ya polisi ndio nilianza tena ku entertain katika Kenya Police College, nikawa college choir master.
Kitambo. Okay.
Baadaye nikaingia kule nje, unajua nilipelekwa anti-stock theft unit kufukuzana na wezi wa mifugo, na kule hakuna kitu kama studio.
Aha.
Nilikaa huko kama 4 years.
Kweli kweli.
Nilisema kwamba hiyo nilisema ni wasted years, although niliserve the nation, lakini nilisema kwamba sikuweza ku exposed mahali naweza pata, mahali naweza record.
Wacha nikukatize hapo tu. Nataka tuongelee challenges za kama The Mbangers kama polisi ukitaka kuingia in the game ya mziki, kwa sababu najua makala wengi sana wanatuona pale nyumbani
Yeah.
Yeah.
na sana sana changamoto. What are these challenges? Vile umesema wewe ulikuwa mahali hakuna studio, kipenda pia ndugu yetu hapa agusie.
Yes.
Changamoto kwa usanii iko kila mahali, kila idara.
Everywhere.
Nyakati ya kitambo, unajua hata madhumuni yangu mimi kuja na hii uniform si eti nimekuja kwa sababu nataka kupendeza kwenye TV.
Shwari.
Nilikuwa nataka nipitishe kuwa tumetoka mahali na kuna changes zile zimefanyika kwa kikosi ya polisi mpaka mahali tumefika. Kwa mfano, kitambo tulikuwa na wakubwa, sijui nitasemaje, lakini tulikuwa tunasumbuana, lakini saizi najua watu wengine wananitizama, wale pengine walitoweka, but wale wako saizi tuko na wale watu ambao wamechange, wanakubali, especially mimi nafanya kazi vigilance PRO office, na pale Wakubwa wangu wananipatia motisha kuwa support, wewe fanya muziki.
Ndio. Okay. Naam, naam. Ndio. The support. Unaweza sema time za kitambo ile ilikuwa ni shida kidogo.
Kulikuwa na shida ndugu yangu, kulikuwa na shida pale, ungefanya ungeshangaa, ingekuwa matatizo.
Shida. Okay. Ingekuwa beef.
Lakini saa hizi naona tuna blend, wanakubali pia, ndio hata youth pale nyumbani wakuwe na tamaa ya kujoin kikosi, waingie wakijua kuwa ukiwa na talanta, talanta ya muziki ni kama talanta ya riadha, talanta ya kucheza kandanda, talanta ya volleyball, kurusha mkuki kama Yego, waona mambo kama hayo.
Angalau. Ndio. Ndio. Volleyball.
Pia muziki hatuwezi tuiweka kando na uigizaji na mambo mengine.
Noma sana. Kweli, kweli, kweli. Kweli. Na ungependa kuuliza Mdosi, ungependa kusema hiyo ni kitu tuseme kama tuseme entertainment sana sana kwa the police force.
Yes.
Ni kitu wana neglect ama is it part of now?
Mimi naweza sema bila wasiwasi kwamba hii ni kitu ambao tumeanza kuintroduce mimi na mwenzangu hapa Bwana Kwach, na muda usio mrefu tulikuwa tunasema kwamba tupatie watu moral katika vikosi tofauti tofauti, kwamba ukiwa na talent isiwe ni kukimbia peke yake.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
The way tuna uphold Yego kwa urushaji wa mishare
Ndio. Ile
mikuki, mikuki Kiswahili bwana janitatiza kidogo.
mkuki. Usiogope. Hata kizungu pia ni sawa.
So tunasema kwamba mziki imepatia watu wangapi lishe katika nchi yetu?
Kibao.
Ni talanta.
Ndio.
Na tunasema kwamba kuna mtu ambaye alikuja katika kikosi cha polisi akiwa ni mwanamuziki, na hataki kusema kwamba aanze kuregret ni kwa sababu gani alijoin kikosi ya polisi, ni aseme ya kwamba amejoin mahali ambao wanaweza accept talent.
Ndio. Ya polisi.
Tumekuwa na challenges, kuna wale hawakuwa wanataka kukubali, lakini kwa vile tumepata mabadiliko katika kikosi cha polisi, tumebadilika, tumekuwa Kenya Police Service.
Ndio.
Kuna wale ambao wanadhamini talanta yetu. Kuna wale wakituona hata kwa stations wanasema hawa jamaa wetu
Ndio wale.
True.
wanatuwakilisha kule katika ulingo wa mziki.
Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa.
Yes.
Na hiyo I think ni kitu I think even more people need to come through, more the mbangers wanafaa wa come through, mshikane, mkuwe na, because I think mko na numbers, let's start there. Mko na numbers. So kama ni kupush ngoma, kama if you're a policeman, nini mwa Kenya napatia pia makarao wenzenu.
Yeah.
Kama wewe ni karao, mko na numbers pale na mko na support.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo I would love to see more of this.
Kabisa.
Na jamaa mimi ningependa kuwapongeza sana. Ama vipi?
Tunashukuru.
Sasa mwanzo ngoja, nimeambiwa kuna nomination fulani, nimeelezwa.
Kabisa kabisa. Yeah.
Hebu nigusie hiyo nomination.
Nomination ni kwamba kuna the best police officer of the year, na tumesikia ni kama tumekuwa nominated, so tunangojea tu to come through, ndio kama wanasema sisi ndio wazuri, tutashukuru.
Eish. Aha.
Kwa hivyo mapolisi wale wako pale nje wanajua jinsi ya kuvote na wanajua zile kazi tumewafanyia katika
Tuzidi kuwa wazuri. Yeah.
Naam.
kikosi ya polisi.
Naam.
Hatutaki kupiga kampeni sana, lakini si mnaona tu.
Ndio. Na kabla muintroduce the tune hiyo wimbo, kwa sababu ule DJ, nataka mwanzo, unajua mtu wangu pale mtaani, vijana wengi wana ile mentality, wanaogopa polisi.
Oh, mziki, aha. Polisi.
Wakiona polisi wanataka ku exit the building. Ku exit the building.
Kunyepa, eh? Ah, sana.
Mbona sasa kama wewe kama uko hapa, naomba ongeleshe vijana, chukua kamera kama ile, waeleze, waambie bana sisi hatuna ubaya.
Aha.
Sivyo? Haya basi.
Nao nitawaambia sisi hatuna ubaya na nyinyi pia msio wabaya, manake ni two way traffic, unaelewa?
Kabisa. Tu nakupata.
Wajua usanii, ndio nilikuwa nataka niongee kitu.
Okay, tueleze.
Tumekuwa kwa kikosi na kitu inaitwa community policy, na vile mnavyofanya hapa kwa Straight Up pia na runinga yenu ya KTN, ni vizuri sana pia mkiwa mnajumuisha maafisa wa polisi, ndio tuweze, manake raia wameshindwa kututafuta, sisi tumeamua pia na sisi tuwatafute.
Naam. Ndio. Kweli. Muende kule sasa.
Hii nguo hii vazi, ukiangalia nguo tu ni nguo tu yani, ni authority
Ni swag.
It's just fabric.
tu, lakini kishavua hii nguo ni nguo nyingine.
Nakupata.
Sisi ni wale wale.
Hata unaweza pishana na mtu hivi.
Sisi tuko na relatives, tuko na wale watu ambao pia wanajua sisi ni binadamu kama wale wenzetu pale mtaani.
Naam.
Kwa hivyo vijana wafanye kazi kwa bidii.
Ndio.
Kama una dream yako ifuatilie kwa bidii.
Ndio.
Kama una talanta pia ifuate kwa bidii.
Ndio.
Usio mtu wa kujikoroga alafu tunaanza kuwa na lawama kuwa polisi hawafanyi kazi, ama polisi wakikutia machengerero unasema wamekuonea.
Ndio. Nasema wao ni wabaya.
Hakuna uonevu. Wewe wacha maovu, Tupatie kazi rahisi, na kama kuna yeyote yule ana maovu pale mitaani na unaogopa kuface mtu, mimi napeana namba yangu, si tunaweza ongea pale mtaani na vijana waweze kuchange, eh?
Ndio. Ndio. Unaweza tutaka kuwapatia hapa hapa ama tutawapatia kwenye social media?
Namba kwenye social media nitapeana, ukitaka kunitafuta, ili isiwe tu ati kila wakati ni kushikwa pingo kutupwa kwenye sel.
Sawa, haya, haya. Sawa. Aha. Ndio.
Sisi pia urekebisha, we have guiding and counseling. We believe that the youth at home there, they can change.
Yeah. Ndio.
We can talk to them.
Ndio.
And organizing such events within the hood, talking to them, they will understand us.
Ndio.
Na sisi tutawaelewa.
Watakuelewa. Naam.
Hiyo ni yangu tu.
Bas, for better Kenya jamaa mshaelezwa, I think wakubwa washaeleza. Na sasa bana, ningependa kuwapatia opportunity ya kuintroduce bonge moja la tune, yule DJ Mr. T wetu pale atawachezea ama vipi? Haya basi, the Mbangers, kazi kwenu.
Tashukuru sana.
Tuingie kwa
Sijui kama mnataka kuingia, ingieni basi.
hamu
Wataka tuintroduce kivipi tuimbe?
Angalia, unaona ile kamera?
Na naangalia, naona watu watano naangalia sasa hivi.
Unaona na ile? Ile pale, unaona ile? Waeleze ni aje ngoma yetu ndio hii big tune.
Sikizeni watu nyumbani pale mmetulia, mahali mmerelax. Bonge la tune linadunda hapa hapa straight up.
ngoma national.
Ngoma nationale, na ukiwa kila wakati livotie liwe namba moja, mwera wenyu pale mtaani awe number 1.
Naam. Ama vipi?
Ngoma nationale DJ.
Hakikisha ya kwamba ndio hiyo.